E bana, mwanadada Kajala amejaribu kubadilisha hali ya hewa bana.
Kutokana na muonekano wake huu mpya ambao yuko nao kwa sasa, tumeona tena hali ya hewa inazidi kuchafuka zaidi kwenye mitandao.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, na hii inadhihirisha kwamba zile zawadi ambazo HARMONIZE alikuwa anapost kupitia katika Insta story mara nyingi, yale magoldi gold inaonekana Kajala ameyapokea bana.
Ndio. Ya, ameweza kuzipokea kwa sababu picha ambazo tunaziona labda zinaweza kututhibitishia hilo kwamba vile vitu ambavyo HARMONIZE alikuwa ameonekana navyo kwenye siku kadhaa hapo zilizopita ni kwamba kwa sasa anaonekana nazo mwanadada Kajala.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hii inatuonyesha moja kwa moja kwamba vile vitu tayari vimepokelewa na huenda labda kuna kitu cha siri ambacho kinaendelea chini kwa chini.
Ndiyo, ndiyo. Na kipindi nafika ofisini hapa nilijaribu kuanza kuzilinganisha hii bidhaa ambayo ameonekana nayo Kajala, nikaanza kuilinganisha na ile ya HARMONIZE, nikakuta ni ile ile copyright. Kwa hiyo tunakumbuka kabisa hata kwenye kipaimara ya mtoto wa Irene Uwoya, Kajala alionekana amevaa ni kinini kile?
Ndio. Ni bracelet ile.
Bracelet ambayo HARMONIZE hapo before alikuwa ameshaipost Insta story. Hii inatuambia nini mzee baba?
Hii ni kwamba ni tayari kabisa tunaona kile ambacho HARMONIZE amekuwa akikililia kwa muda mrefu, labda huenda ndo kiko kwenye, yani tunaweza kusema kiko mwisho mwisho kwenda kutimia, au ni tayari kimeshatimia japokuwa hakijawekwa wazi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kuonekana na vitu ambavyo ni vya thamani ambavyo HARMONIZE mara ya kwanza aliweza kuviposti yeye, lakini kwa sasa tunaviona upande wa pili ambao HARMONIZE amekuwa akiupigia kelele, amekuwa akiulilia.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo inatuonesha kwamba hawa wawili kuna kitu kinaendelea kati yao au kuna kitu kipo karibu kutokea kati yao, na huenda tayari, lakini hawajataka tu kuweka wazi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Labda ni kwa sababu ya conditions ambazo labda wamewekeana kwamba ni labda inatakiwa baada ya muda fulani ndo tuweke wazi, kulingana na kwamba kila alichokipitia mwanadada Kajala huenda akawa hataki tena kukipitia, na labda hataki tena kujirahisisha ili aonekane kwamba hakukosewa au yeye ana tamaa ndo alifanya makosa, kwa hiyo ameamua kurudi tena kwa HARMONIZE.
Sawa, sawa. Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo. Hiki ni kitu kikubwa bana, kwa sababu mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kutokana na video ambayo ameiposti leo kupitia katika Insta story bana, anaonekana amevaa hii ni rosale lakini ya gold, alafu hii rosari pia siku za nyuma HARMONIZE alikuwa ameonekana ameiposti, lakini watu wame connect dots wakaunganisha na ile bracelet ambayo alionekana amevaa kwenye harusi ya mtoto wa, I mean kwenye kipaimara ya mtoto wa Uwoya.
Yeah.
Hii imeweza kucreate maswali mengi kabisa kwa watu tofauti tofauti na kuweza kuleta ile picha au dhana ile ambayo ilikuwa inadhaniwa kwamba HARMONIZE na Kajala tayari mambo ni shata shata, mambo ni bam bam, mambo jaiye jaiye.
Yeah. Yeah, hii imeweza kutengeneza attention kubwa sana, hususan katika mitandao ya kijamii, ikimuonesha huyu mwanadada akiwa na hivyo vitu tunaweza kusema vya thamani ambavyo hapo nyuma HARMONIZE kama tulivyosema aliweza kuonekana navyo.
Ndio. Ya.
Na sasa tunamuona navyo tena Frida kama ambavyo picha zinasambaa. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kustua watu na watu wameweza kuconnect dots kama wanavyosema.
Ya, ya, ya. Ndio. Ndio.
Wakapata picha kwamba huenda labda hapa kuna moja au kuna kitu kinaendelea kati yao hao wawili, japokuwa bado hakijawekwa wazi, ila tayari kabisa za ndani ndani zinaonesha na kupitia Insta story ya mwanadada ameweza kupost hicho kitu na watu wameconnect dot wakaona ni vitu ambavyo HARMONIZE yeye mwenyewe ameshawahi kuonekana navyo.
Ya, ya, ya.
Kwa hiyo labda this time ameamua kumgawia Kajala, na hatuwezi jua alimpa lini, ila sasa inaonyesha kabisa tayari wawili hao wana communication, japokuwa ya mawasiliano yao yako vizuri.
Sawa, sawa. Ndio. Mawasiliano yako vizuri sasa mpaka amepokea zile zawadi nini.
Maana yake mtu kama amekukosea au amekukwaza, hauwezi ukapokea vitu kama hivyo ambavyo ni vitu vya kuvaa kwa ndani, tunaweza sema ya.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba wawili hawa labda kuna kitu kati yao kinaendelea, na kwamba labda hapo muda ujao tunaweza kusikia lolote kubwa kutoka kwao.
Wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu kitenganisha ni vigumu bana.
Ya, ni ngumu.
Inaonekana nyota za Kajala pamoja na mtu mzima HARMONIZE, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahari, inaonekana nyota zao zimeendana sana hawa jamaa.
Ya, nyota zao zinaendana hata ukijaribu kurudi nyuma, before hawajaachana kile kipindi wako pamoja, walikuwa wakipiga deals nyingi, ila kwa sasa ukiangalia toka achane na mwanadada Kajala na amekuwa na baadhi ya couples hapo katikati mbili tatu hivyo, lakini ukiangalia zile deals ambazo alikuwa anapata wakati akiwa na Kajala, ukija kulinganisha na hizi couples ambazo amekuwa nazo baada ya Kajala, utagundua kwamba kuna bonds ambayo ilikuwa imetengenezwa kati yake na yeye, na tuseme damu zilikuwa zimepatana na kwamba walipata deals nyingi kupitia hiyo hii partnership ya watu wawili.
Ndio. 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 Ni kama amelala sana. Ndio. Ambazo alikuwa anapata yeye. Ya, ya. Ndio, ndio. Sawa, sawa.
Kwa hiyo ndio maana tunaona bado HARMONIZE anaendelea kupigana au kung'ang'ana na kuomba msamaha.
Kumrudisha Kajala
Ya, na this time around tumeona wameenda mbali zaidi, wameweza kuonekana watu hao wawili wakiwa wamepeana hizi kama chains za
zawadi. Za gold, na alishasema Kajala anapendelea gold na vitu vyake.
kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba tayari watu hawa wako pamoja, japokuwa bado haijawa wazi.
Sawa sawa. Sasa speaking of deals, ni kweli HARMONIZE kipindi yuko na Kajala alikuwa anapata endorsement deals nyingi. Tunakumbuka alikuwa na makampuni kama NMB, alikuwa na makampuni kama Yes, alikuwa na makampuni kama Sayona Twist.
Ya, ndio.
Lakini this time around HARMONIZE anafanya kazi na kampuni moja tu la Sik Viala. Hii huenda kuna namna ambavyo Kajala alikuwa anachagiza umaarufu wa HARMONIZE mpaka kumfanya apewe deals tofauti tofauti.
Ya, mwanadada Kajala ni moja kati ya ni public figures ambao wanafuatiliwa sana.
Ndio tunajua yeye Kajala ni ambassador wa Biko yeye.
Hata ya ni ambassador wa Biko, lakini pia ni mwanadada ambaye amekuwa kwenye industry ya tasnia ya filamu kwa muda mrefu ya.
Bongo Movie kwa muda mrefu,
Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari amekuwa na mashabiki wengi, amekuwa na watu wengi ya.
watu wengi wanamfuatilia.
Kwa hiyo wale mashabiki zake kipindi yuko na HARMONIZE walikuwa wakiungana na HARMONIZE, kwa hiyo wanatengeneza ile partnership na kumuongezea umaarufu zaidi HARMONIZE.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ya, ukiachana mbali na hao ambao wadada amekuja kuwa nao baada ya Kajala, ni kwamba hakuwa katika ile hali nzuri ya kufanya vizuri zaidi kutokana na kwamba mashabiki wa wale madada walikuwa ni watu wa mbali au watu wa nje ambao hawamfahamu wala kumjua HARMONIZE.
Sawa. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
That's why HARMONIZE anapambana aweze kurudi kwa mwanadada Kajala.
Kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja.
Ya, kwa ajili ya vitu kama hivyo, yani inaonekana kwamba alifanya vitu vikubwa wakiwa pamoja.
Ndio.
That's why ameamua kupiga magoti na kuomba samahani aweze kurudi nyuma kwa ajili ya wawili hao tena kuwa pamoja.
Hey, kuweza kurudisha ile couple the way ambavyo ilikuwa hapo mwanzo na tukaweza kuona yale mapicha picha kama mwanzo. Ujue ni kitu ambacho mashabiki wengi most especially wa HARMONIZE wamekimisi sana, na tunajua itakuja tu tuiongelee baadaye, lakini kwa namna moja ama nyingine mapenzi hapa Bongo yana boost sana sanaa.
Ya, ni sana hata ukiangalia kwenye Instagram page ya Kajala, kwenye comment sections, kila post ambayo atapita ni lazima mashabiki wa HARMONIZE waende kumsupport ya kumtaka arudi kwa jeshi.
Ndio, ndio, ndio. Kumtaka arudi kwa jeshi. Ndio.
Hii ni moja ya kitu kikubwa sana hasa unapokuwa na mashabiki ambao wanakuamini, mashabiki ambao wanakusupport na wanaamini kile ambacho wewe unakifanya mpaka wanakuja kwenye kukusaidia kwenye mambo kama ya relationship.
Sawa. Ndio. Ya.
Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri, na tutegemee tu mambo makubwa kwa wawili hao endapo kama watakuja kuwa pamoja tena.
Sawa. Kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Moja, kuna watu wengine ambao wameshaguswa wa mastaa, mfano kuna mtu anaitwa Shamsafari alishawahi kumwambia HARMONIZE kwamba aniletee zawadi mimi nimpelekee Kajala, lakini pia Majizo alisema ataongea na Kajala kuona kama anaweza akarudiana. Watu wengi hivyo hivyo wameweza kuwagusa. Miriam Odemba mwenyewe alishawahi kumuomba Kajala aweze kurudiana na HARMONIZE. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutazidi kuwasogeza watazamaji wetu.
Ndio.
We got no more to say but all we can say we do say thank you. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello hapa.
Tukutane kwenye next video, tutawaletea unyama wote ambao mnastahili kuupata.